Zalipwa madeni, watu wazigawanya. Tutamka lini? Twazigawanya, watu warudi tena wachanga tena. Halafu tukikaa twasema hali ni ngumu, maisha magumu. Ndiyo, maisha magumu. Mbona tutafuti njia ya kurahisisha? Kwa nini hatutafuti njia ya kurahisisha? Kwa nini? Hii hali ndugu zangu, na lazima tuikomeshe. Hii hali hii tuikomeshe. Uislamu umechunga hali na imerahisisha mambo mengi sana kwa Muislamu. Napenda nizitaje aya, baadhi ya aya ambazo Allah amezungumzia kuhusiana na masala ya wepesi katika Uislamu. Ziko aya nyingi, lakini hatuwezi kuzitaja zote. Aya kwanza katika Suratul Baqara aya 185 ambayo imeshatangulia kuitaja, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anawatakia nyinyi mepesi wala hawatakii nyinyi uzito. Allah na huruma kwetu, hatukukazia moja kwa moja, bali ambapo pona pawezekani Allah kaika takhfifu, ufanye vile unavyoweza, kama aya ilivyo, anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah vile mnavyoweza. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Aya nyingine katika Suratul Hajj aya 78, wama ja'ala alaykum fid dini.